Vita.
Karibuni sana wapenzi watazamaji wa barmedas TV, na hususan kwa wale ambao mnatazama kipindi hiki cha The Best of Comedian. Nasema msiondoke, kuwa nasi. Leo ndio siku ya furaha, leo ndio siku ya kuwapeni burudani, ni siku nyingine tena ambayo inaletwa kwenu nami Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi. Nakwambia hivi, unajua mimi najua vingi lakini hapa ndipo pa kukupa kile ambacho wewe hujui. Kuna wachekeshaji wengi sana ambao wako hapa ambao wanakupa burudani za kila namna, wanakupa ucheshi wa kila namna. Na wakaribisheni wote ambao mmepigwa labda na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba kwa kuunguza maharage. Hapa ndipo sehemu ya kukutolea stress, kukuondolea hasira. Wote ambao wamepoteza mishahara alafu akaokota wengine hawajawaleteeni, wote ambao mmetongoza mkakataliwa, basi hapa ndipo mtatakiwa mkae muangalie. Yaani achana bado umetongoza ukakataliwa bwana. We nani bwana mpaka ukubaliwe kila wakati? Ila hapa mimi nakukubali. Barmedas TV nakukubali. Basi hapa ndio sehemu ya wewe ya kukupa burudani ambayo kule umeikosa. Nasema don't go anywhere. Unajua kuna vitu vingi ambavyo mimi najua wewe hujui. Na wakaribisheni wote mabibi, mabwana, makaka, madada, mashosti, mashangingi, manani, mananani huko. Wote njoni hapa muangalie barmedas TV, hususan katika kipindi hichi cha The Best of a Comedian. You know, you don't understand because that's I understand that you are the best. Yes, let me tell you that you are the best, and what you need exactly is what this very favorite program, very the best of, because the best that you need to watch the best program. So we are the best, you are the best, not the best now, so best line, but this is the best program that I want you to watch us and to get your relief from those disturbance that you got before. Don't go nowhere. Watch us. Hivi leo nasema hivi. Segment yangu leo unajua nakwambia nini? Wote nyinyi ambao mnakuwa na silisili za kuficha ficha. Kwa nini umfiche mwenzako? Kwa nini umfiche mwenzako kila kitu? Yaani kila kitu akiweka hivi umeficha, akiweka hivi umeficha. No! Yaani unamnyima mwenzako hata ushuzi. Yaani kitu kidogo tu. Muonyeshe mpenzi wangu, hiki ndo cha kwangu. Naomba niwaambie, mimi kiukweli kabisa nawapenda watangazaji. Unajua watangazaji kiukweli wanapata kazi ngumu sana wakati wanapokuwa wanatangaza, lakini huwa wanatamani kucheka, sema tu kwa sababu ya zile kazi hawezi kucheka. Kuna mtangazaji anaweza akamuuliza watu kwa wenzangu fulani huko nyuma walienda kuwauliza watu kwamba unaonaje? Kuna mtu mmoja alikwenda akamuuliza, bwana, hivi unaonaje kuhusu mheshimiwa wetu huyu yule wa pale Magogoni, jinsi anavyoendesha nchi, wewe binafsi unasemaje? Kwa sababu kasema tu shule bure, ni elimu bure sasa hivi nini, kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, wewe unachukuliaje hili? Alafu na jinsi TRA jinsi wanavyokusanya mapato zaidi, wewe binafsi wewe unasemaje? Unampa big up zipi? Wakaulizwa watu wa Bukoba, wakaanza, in fact kwanza mimi namshukuru kwanza huyu mheshimiwa huyo Romsema kwa kuleta tetemeko la ardhi. Yaani wale watu ambao wana nyumba bovu bovu tumeona zimeangukiwa nyingi, alafu nyingi zimekufa, ila za kwangu mimi ambaye nilijenga na mabati imara, alafu mimi wananijua zimebaki. Wengine wa kule Mbeya nao wakaulizwa, bwana, wewe unasemaje kuhusu huyu kiongozi wa kule huyo wa Magogoni kwamba anavyoendesha nini, kila kitu iko safi, TRA mapato yako mengi na nini, elimu bure, afu yuko fresh, anaendelea kuchanja mbuga katika kutupatia kile ambacho tunachokitaji wa Tanzania, maendeleo. Alichosema ni kingine. Sasa unakuta mtangazaji hawezi kucheka, anaulizwa anasemaje? Anasema kiukweli mimi kwa kweli sugu moto chini. Kiukweli mimi nampenda sana mheshimiwa huyo kwa sababu ameweza kulisimamisha jua likakamatwa, watu wote wa kule nani mpaka USA walikuja, CNN pia alikuja kuchukua. In fact alifanya vizuri kabisa kusimamisha jua likakaa. Wewe unajua nini kinachokuja, wewe hujui, mimi ndo najua. Tupate kwanza matangazo alafu nitakwambia nini kinachofuata.
Yesu ni komando wa vita.
Yesu ni komando wa vita.
Sana unapokuwa na simu nyingi nyingi, huku na simu, huku na simu. Ngoja niweke moja mfukoni. Sasa mifuko yangu midogo bwana, mimi naweka hii. Ni hivi, usiondoke hapa, ndipo pa kukupa burudani. Unajua kila mmoja anatafuta burudani, kila mmoja anatafuta pa kucheka, kila mmoja anafurahi kuona anaongeza siku za kuishi. Unajua unapocheka unaongeza siku za kuishi. Nakwambia hivi, hapa ndipo pa kukupa burudani ambayo wewe unaimisi kila sehemu. Nikwambia hakuna TV iliyo bora kabisa kuliko barmedas TV, kwa sababu unapata kila unachokihitaji. Hakuna kitu kigumu. Naomba niwaambie leo, kama kufanya show kama hii live, watu wote ni recording. Niambie hapa Mwanza, nani ambaye TV ipi ambayo inafanya kipindi kama hiki ambacho ni live? Kwa sababu kwenye live inabidi akili yako iwe vizuri. Ile recording mtu anakaa, alafu baadaye anakuja, ana edit, anatoa hiki, hapo ulikosea, anatoa. Lakini hapa sisi tunakwenda live. Yani ni barmedas TV peke yake. Come up. Usiangalie TV nyingine, angalia barmedas TV, kwa sababu wewe ni mjanja na unaangalia TV ya kijanja, na hususan unaangalia hiki kipindi cha wajanja, the best of comedian. You are the best, that's why you're watching the best TV, the best program, which is known as the best comedian show. Alright, namleta kwenu msanii mmoja anakwenda kwa jina la Headmaster. Namleta kwa staili gani? Namleta kwa staili ya kumpa kisogo, kisogo tu, ila huku naziba.
Yesu ni komando wa vita.
Ya uwanja. Shukuru Mungu ameanza kunijalia kakitambi. Haya mafanikio yanatokea Barmedas, kakitambi jamani. Haka kitambi kanaitwa, huwa vina jina hivi vitambi. Sasa haka kitambi kanaitwa maendeleo yangu ndo haya. Jina la hichi kitambi. Siku zote headmaster ni mchunguzi. Nimejaribu kuchunguza sehemu mbali mbali. Kwa mfano katika uchunguzi wangu wiki hii nilikuwa nimeangukia kwa watoto wa Uswahilini. Unajua watoto wa Uswahilini kwa kweli huwaga nina enjoy sana nikikaa nao. Nilipofika kipindi na wachunguza chunguza, ni majibu ndio kutana nayo ni kwamba wanatofautiana na wale watoto wa magetini. Unajua watoto wa magetini wamezoea kila mara kukaa getini ndani. Unaona? Hawajifunzi kitu. Yaani kila mara ndani. Ukisikia tu geti kichi kichi, anaingia baba yake. Kama ni asubuhi kichi kichi anaenda shule. Lakini watoto wa Uswazi moja wana ukarimu wa hali ya juu. Kwa mfano siku moja nimeenda mtaa fulani kipindi nafanya huo uchunguzi, nilipofika njiani hali ya hewa, si unajua ukishakula hali ya hewa ikawa mbaya. Sasa ikabidi nitafute ustaarabu. Umeona? Nikaenda nikaomba, nikakutana na mzee fulani pale kwenye mji wake, nikamwambia mzee, samahani naomba unisaidie niingie haja. Akaniambia, ah, kijana wangu, ingia humo. Sasa kumbe kipindi naongea vitoto vilikuwa vinasikiliza. Umeona? Vinacheza cheza pale mpira, vinacheza mpira. Sasa zile choo ni zile za pazia zinazopaa zinarudi. Zinapaa zinarudi. Sasa mle nimetulia, nipo unajua kule ndo ni sehemu ya akili kutulia. Niko hapa nimetulia, nawaza maisha, nawaza, nawaza. Kumbe kale katoto kamechokozwa kule nje kakakurupuka. Ki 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 ki. Kalipofika kakafunua ile pazia. Anko, huyo huku mchokozi. Yaani mimi hapo niko chooni, afu yeye kunipa habari za uchokozi. Lakini waga kila mara napenda sana kujiuliza. Unajua ukiwa unajiuliza unaweza kuwa unapata afya. Huwa najiuliza Kwa mfano huyu mheshimiwa angekuwa pati fulani hivi. Kwa mfano wale jamaa wale unaosikiaga wale wanaitwa machinga wale wa kutembea wale. Unasikia pata sumu ya mende kunguni viroboto mende na wamba vipele kunguni vile pata sumu ya mende kali na uwa mende kunguni viroboto mende. Sasa najiuliza angekuwa yeye huyu mheshimiwa. Sasa anatembea pale anatangaza ili wateja waje. Utasikia pata sumu ya mende kali inaua mende viroboto kunguni, pata si upate, eh? Yaani huwa najiuliza angekuwa. Unajua kuna kipindi fulani niliwahi kwenda kule Ukuliani kule kwa Wakuria kule. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma, nikakaa bakabencha nikatulia. Na jamaa fulani najua nikaa limetulia kwa pembeni. Umeona? Sasa mwalimu anauliza maswali pale. Wewe hapo, mwalimu alikuwa mkarimu kweli yani. Oh, wewe hapo Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Mtoto akanyosha akapatia safi safi safi. Yaani mwalimu mpaka unapenda mwenyewe. Safi kijana. Ehe. Tanzania ilipata muungano mwaka gani? Unaona watoto wananyosha. Sasa kwenye hilo swali watoto wakanyosha wengi kweli. Kila mtoto, wewe pale, wewe alikanyosha wa kwanza, akataja akasema, "Oh, mtoto mzuri umekosea." Yaani mwalimu anakupa munkari yule mtoto, yani aendelee kujifunza. Wewe pale, oh, umekosea. Sasa ile jamaa nilikuwa nimekaa nalo karibu limebunda, yaani limetulia hivi. Sasa mimi hapo nanyosha kama mkono kwa uoga, eh? Kwa uoga. Jamaa mwalimu akasema labda yule atakuwa anajibu, akalisota wewe kule. Nilikuwa naitwa Liwambula. Wambula kule tusaidie. Jamaa likasimama. Sasa mwalimu, wote hao wamekupa majibu, uchasema kama ni yenyewe, eh? Hapo unakuja kunisumbua eti ninyanyuke nikujibu. Kumbe jibu unalo, si unakataa hayo. Si ujibu mwenyewe. Yaani wale, yaani wajamaa wale wananifurahisha sana shortcut zao. Asante sana. Naitwa Headmaster, the perfect mchunguzi.
Yesu ni komando wa vita.
Hey, hey! Nasema Edi, hapa usiondoke kwa sababu hapa ndipo sehemu yenyewe ambayo wewe unapata kila burudani. Unajua nini kinachofuata? Huyu jamaa aliotoka hapa amenifurahisha sana. Kuna vitu vingi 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 vya ajabu. Ile leo nataka nikwambie kuna kitu kimoja kinaitwa sotojo, unakijua? Sotojo ni chakula ambacho cha watu wachache ambacho kinatumika hususani kuna zile sehemu za kwenye baa hivi fulani, sijui baa, sijui nasi wafagilie kwenye baa, lakini ndio hivyo hivyo. Yaani wale wacho, lakini ni wachoyo. Hii kinaitwa sotojo. Yaani unapata kwa mfano mko watatu, mnanunua nyama kilo 1.5, mnanunua tena na limao 20, mnazikamua kamua vizuri, mnaweka pale, alafu unachukua na pilipili unazihesabu 1, 2 mpaka zifike pilipili 54. Mnazikata kata kata kata, alafu mnakuja mnachanganya zile nyama baada ya kuchomwa, mnaweka na robo kikombe cha kahawa cha maji. Sasa alafu ka ugali kadogo, kwa hiyo unakata kidogo tonge la ugali, alafu mlaini laini kidogo ule wa uzaramuni, unaenda kuweka kwenye ile sotojo, ule mchuzi wa nani wa pilipili, limao, hata kama ni ndimu, lakini kama ni ndimu ziwe 300. Unapokata hivi ukiweka ile inaitwa sotojo, kwamba unakula sasa pale kwenye kufaidi, unamkuta kila mmoja anafaidi, anaanza kufanya yani pilipili inavyoumiza huku mdomoni, inaitwa sotojo. Nimependa tu kuambieni kitu kipi ambacho wengi wanaokifahamu. Unajua wengi mmezoea na majina yenu, ila mimi najua sotojo ndio hicho. Ukisikia kitu kinaitwa sotojo, sasa ndio hicho. Kingine waulize wanaoitumia. Unajua namleta nani? Namleta sasa katoka Head Master, anaingia Joel Master.
Yesu ni komando wa vita.
She got me dancing, party, fiesta, forever.
Hatari hatari. Eh bana, patamu hapo. Eh bana, vuta. Vuta, ngata hamu. Naitwa Jory Master Classic Funny Guy. Kiumbe tunasemaje pale? Tumevuka. Hatari hatari. Eh bana, nilikuwa kipindi kile nimeenda kidogo London, nilikuwa na yule Miss Lexon, anaitwa Jackie, tulikuwa tumeenda kula naye bata kidogo kumuonesha mazingira ya kule yakoje yakoje. Okay, nataka niwazungumzie mbwa. Unajua mbwa? Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mbwa Igogo Igogo huku Mabatini, Kirumba Kirumba huku Sahara na mbwa wa Capri Point, Bwiru, Masaki kule, hatari hatari. Sasa mbwa wa Masaki au mbwa wa Capri Point, hata majina yao ukiwa unasikia majina yao unasikia Papi, Popcorn, Banana, eh? You know, Rihanna, Chris, Beyonce, majina fulani hivi amazing, yenye uhai. Lakini mbwa huku, mbwa Igogo Sahara, eh bana, utasikia Msaga Sumu, utasikia mara Sholo Mwamba, mara mtandao. Sasa mtandao wa nini hapo ukianza kupiga hesabu au nini? Eh? Sielewi ujue, sielewi. Sasa hata katika ubwekaji wao mbwa wa kizungu wanabweka kizunguzungu, you know that? You know that baby? Like mbwa wa kule wa kizungu, you know? Sasa hata ukimpiga mbwa kwa mfano ukachukua jiwe ukamponda mbwa wa kizungu, anabweka vile vile, haogopi. Ubwekaji wake ni wa kawaida, lakini hata anakuvimbishia. Piga jiwe. Mbwa wa Igogo Mabatini Sahara linabweka kwa nguvu. Sasa mpige jiwe uone. Maoga kweli, ana akili kwa kweli ya huku kwetu ase. Eh bana, ni fresh lakini au sio? Sasa hata kwenye mbwa wa kizungu wakiwa wanapigana, you know, wanapigana mbwa wa kizungu. Mwenye mbwa anakuja. Okay. Papi, don't do that. That is very bad, okay? Don't do that. So, oh my God, come on, oh my God. Oh, Kiingereza wale mbwa wa kizungu. Mbwa huku mwanangu, Kirumba, Igogo. Kwanza mwenye mbwa ndio mchonganishi na ndio mgombanishi. Unasikia hatari hatari. Naitwa Jory Classic Funny Guy. Jory Masi baby. Twende kidogo. Tunaenda choki papa. Afu na pa. Tunaigeuza tap. Hatari hatari. Asante sana. Classic Funny Guy. CFG Company Limited. Baby. Kiumbe sauti sana. Tumepiga hatua. Au sio au? Wanangu wenyewe. Asante.
Yesu ni komando wa vita.
Wanao sisi, unajua kweli kabisa, nimekubali mbwa wa wenzetu wazungu tofauti na wa kwetu. Ukienda kwa mfano mbwa wa Ukerewe, mbwa wa Ukerewe mpaka ukitaka kumwambia mkamate mtu lazima mwambie Yego Mwamba, ndio anaenda kukamata. Usiposema Yego Mwamba haendi, haendi, haendi. Hivi unajua kuna utofauti sana wa wafanyakazi wa kwenye mahoteli makubwa na wafanyakazi kwenye hivi vihoteli vidogodogo, hususan katika baa. Kwenye baa hizi za kwetu tulizozizoea, ukifika tu unaulizwa maswali machache sana ambao unaulizwa. Unaweza kuulizwa tu swali la kwanza, mwenye baa anakuuliza swali kubwa kabisa la kwanza, umeolewa? Wanabidi useme, ukisema ndio upatie ajira. Swali la pili unaloulizwa kwamba una uwezo wa kurudi usiku wa manane? Swali la tatu ambalo utakaloulizwa wewe, walevi wakikugombania utarusha ngumi? Ukisema narusha ngumi hauna ajira. La nne ambalo la mwisho na la msingi unaulizwa, Una uwezo wa kuchanganya wanaume watano kwa siku moja nipate kuuza? Ila hoteli zile zinaitwa si nyota moja, nyota mbili, nyota tatu, unaulizwa maswali machache tu. Unaulizwa la kwanza, hii kazi unayoiomba umeisomea? Sasa ndio umesomea. Kuna swali moja huwa unashinda wengi. Na la pili, moja unaulizwa, una uwezo wa kutabasamu hata kama wewe meno hauna kibogoyo? Inabidi useme ndio. Swali la mwisho unaloulizwa, unao uwezo wa kutunza siri za vigogo wote wanaokuja hapa kama jinsi wachunga ng'ombe wale vijana waliobalehe wachunga ng'ombe wanavyotunza siri zao na ng'ombe zao wakiwa huko malishoni. Wala sio maji. Okay, namleta nani sasa? Namleta dada mmoja na kwenda kwa jina la Lekadia. Huyu ni dada. Alafu ni dada wa mipasho. Ni dada ambaye mtanashati. Ni dada ambaye anajimudu. Ni dada ambaye majaliwati kama Eva, Eva na Eva na Eva, Eva, Eva na wewe, Eva na wewe, Eva na wewe. Kameramani wangu Eva, Eva ukitoka tu wanane. Unajua Eva nimeshauza kiwanja pale Mbagala. Mabomu sasa hivi yameshaisha, viwanja vimepanda bei. Eva kutoka tuonane tu Eva. Ah, hey, hey. Mtoto ana jicho. Na ila nani Lekadia, lakini usichukie bwana. Lekadia usichukie bwana. Mimi Eva tu si unajua tena. Alafu kwa sababu unapokaa hivi unakuwa unamuona. Eva, sio usiniangalie sana Eva, naona aibu. Eva. Eva naona aibu. Namleta Lekadia. Namleta huyu ni mwanamke, huyu nampa style yenyewe kabisa. Ile yenyewe si mwanamke huyu hana shida, namleta kwa style hii.
Yesu ni komando wa vita.
Mara nimekusikia umeniponda sana kwamba nisichukie kuhusu Eva. Eva, Mungu kukurushia tu hapo ka udongo nyuma imekuwa shida eh? Ka udongo kapo nyuma tu kameongezeka. Malali unaniumiza hivi yeah, ka udongo aisee. Basi bwana, namshukuru Mungu jamani, nimependeza au sijapendeza? Mwanamke kujiamini jamani, wenye nyota zetu za kuku tunatafunwa mpaka mfupa. Sijui wenye nyota samaki ya wale samaki gani? Unampika ngele nyumba nzima mpaka majirani wanajua kwamba umepika ngele. Sijui wenye nyota za ngele jamani, kila mfanyewalo kwenu ni baya, kila mtendalo kwenu ni baya, lakini wenye nyota za kuku tunatafunwa mpaka mfupa, na sio kuku wa Kichina wala wa Kizungu, ni kuku wa kienyeji aliyenona. Jamani, napenda kuongelea zamani kwanza, tulipokuwa tukienda msibani. Msiba ukitokea unakusanya watoto wako, jamani, naomba mwende kwa bibi yenu, mtaa wa ng'ambo kabisa. Unakusanya, yani hata kama kuna mgeni amekuja kukutembelea unamwambia usitoke ndani, kaa humu ndani. Watoto wako mbali, yani mtoto hajui neno kufa wala kufariki wala hajui msiba. Lakini sasa hivi bwana we, mama ile anajua kabisa hivi jirani amefariki, anaachaje ujumbe kwake? Msicheze mbali, tukiivisha nitawaita. Haitoshi, hii ni kero. Anawaambia alafu wewe fulani, wewe si mtu mzima, ukiona tumeivisha uje na otipoti tumwekee chakula baba yako. Aya, ish, hadi msibani jamani, tunaanza kuweka bajeti. Alafu akifa tajiri sasa mwenye kauwezo uwezo, ukitaka kumkosea mtu mwambie hivi, nyumbani kwako kuna mgeni, nenda kuna mgeni. Atanuna, yani mpaka atajutia mgeni kaja kwa nini? Mtu anataka kuanzia asubuhi aje na familia yake, mchana aje na familia yake, jioni aje na familia yake. Haitoshi, sasa hivi mimi naona kuna kitu tunataka tuanze kuamini sasa. Kuna ule usemi uliosemwa kwamba Mchungaji alimhubiria mtu, huyo mtu alikuwa na mapepo. Baba, katika jina la Yesu na kuamuru shetani toka, shetani toka katika jina la Yesu, na kuvunja vunja miguu yako yote na mabawa uliokuja na kuharibu. Jini yule akasema, nimetumwa kwa Fatuma. Umetumwa kuja kufanyaje? Uwe mwazi. Nimetumwa milioni 200 nimletee. Toka uhamie kwangu. Fatuma hataki mapepo. Nipe mimi huo tajiri. Inabidi tuanze kuamini. Ukifika sasa hivi kuna nyumba zingine za ibada eti mtoto buku mkubwa 2000. We. Imeandikwa wapi? Wapi? Eti mtoto mdogo ambaye anatambaa jelo. We! Hamna kutoa asile, na ukitoa asile kanisa zima ukipita wanakugeukia. Kulikoni? Nachukia. Nachukia sana. Rekadia. Mtanashati, sipendi, sipendezwi. Shauri yenu wenye nyota za ngele na wale dagaa waliovunda wenye nyota zetu. Mnanionaje? Duka la Simba Fashion Barmedas. Sisi tunatangulia, wengine wanafuata. Peace. Mwah.
Yesu ni komando wa vita. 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 Yesu ni komando wa vita.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua kila kitu kinakuwa na mambo yake. Ngoja niwaambieni. Yaani kama mtu una furaha, lakini usijionyeshe furaha yako bwana. Unajua jamaa aliyetoka kanifurahisha. Hivi Lekadia. Wewe Lekadia unatafuta nini mimi wewe? Hivi Lekadia imekuwa ni kumsikia Eva mtu amekasirika.
Yesu ni komando wa vita.
Lekadia unakasirishwa na nini? Kwanza au kwa sababu au nimwite Eva aje hapa mbele afu watu wamuone. Kwa sababu wewe Lekadia wewe bwana mimi nakuzoea afu wewe si unajua ni nani shemeji. Afu sasa Eva hana mtu. Na mimi ndio nataka kuingia. Wewe bora tu ubaki tu wewe Lekadia wewe shemeji. Afu upande shemeji, upande dada. Sijui kama Kisukuma sijui unaitwaje, sijui dadangu, sijui shemengungu, sijui bwana. Niangalie nini kinachofuata hapa. Unajua ukiwa na simu ya kugusagusa ina raha. Hapo hizi simu kubwa za kufutia tumbo, kwa sababu mtu anataka kuongea, halo. Okay. Weka mfukoni. Wewe watazame watu wote ambao wana simu za smart huwa wanafutia tumbo, yani anatoa kama hivi, nasikia kwanza wana sifa. Unasikia? Ala. Okay. Sawa. Alafu wanajifanyaga kama mipango yao mikubwa. Utasikia Obama. Utamwambia basi George Bush kwamba saa 4 asubuhi. 400,000 tu, 400,000 kwa sababu ni za soda tu 400,000. Nyingine nirushie tu kwenye ule mtandao na nitapokea hata kama 102,000. Wewe nirushie hata na shilingi 2 tu, simu yangu inapokea. Haina shida, okay. Sasa angalia akianza kukata akata simu, anaenda kufutia tumbo, angalia. Okay. Napeleka mfukoni. Yaani smartphone ni special kabisa kwa kufutia tumbo. Kila mmoja na ushamba wake. Ila wapo washamba wengi. Sasa nitakayemleta atakuja kueleza huu ushamba. Unajua mleta nani? Ngoja niangalie hapo kwenye nani yangu. Huyu kama mshamba. Kama sio mshamba atakuja kusema. Namleta kwenu, atakuja kusema mwenyewe kama sio mshamba. Anaitwa Kiumbe. Ai, huyu kwa sababu anajua lazima akija aninange. Namleta kwa staili ya kuinama, akininanga na anananga ili mnachokiona hapa nyuma, nainama hivi anakuja.
Yesu ni komando wa vita.
Ai, wanachezaje? Malewa wanachezaje? Ai, wanachezaje? Sangoro wanachezaje? Ai, wanachezaje? Salute kwako Barmedas member, you know? Kama wewe umekaa na umetulia na unaangalia Barmedas TV, basi ujue umepiga hatua, we kiboko. Au sio? Sasa unajua leo bana kuna kitu fulani kimenitouch sana, yani of course ni kile kitabu kimeza kile kitu kinanishinda. Kile kitabu kimeza kitu kinanishinda. Kuna watu wachoyo sana. Last week bwana ilikuwa ni Idi, na uwezi amini nilipokea mialiko baadhi kutoka kwa watu. Wakaniambia bwana Kiumbe bwana Sheikh, karibu nyumbani, karibu nyumbani watu tutachinja bwana. Nikasema inshallah. Na mimi nazipokea tu inshallah. Mwingine ananiambia bwana Sheikh, karibu bwana Sheikh bwana nini nini. Na mimi inshallah Sheikh nitakuja. Takriban nyumba kama 6 7 8 mpaka 9 hivi nilizipokea. Mimi nikasema nitazitendea haki, lakini huwezi amini mpaka inafika saa 6 usiku sijala. Kila nilikuwa nikimpigia simu na sababu, nikaanza na mmoja. Nikampigia simu ndugu yangu bana, baada ya kufika saa 7:30 hivi mchana, nikapiga simu kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Simba. Simba, unanifanyia mimi hivi kweli? Serious.
Poa. Nikampigia simu Simba. Ta, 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 ta. Saa 7:30 mchana akasemaje? Nikampigia simu. Bwana Simba, halo. Halo, vipi? Nikamwambia safi bwana Shehe Simba, kwema lakini. Salama, vipi? Kiumbe hai unasemaje? Kaambia bwana Simba umelala? Mbona sauti nzito sana? Hapana, nipo nimekaa tu. Kaambia sasa bwana Simba, Idi Mbaraka bwana, ile ahadi bwana. Akaniambia sasa nipigie baadaye, niko kwenye kelele. Nipigie baadaye, niko kwenye kelele. Niko hapa naangalia mpira. Simba na mpira wapi na wapi? Wewe Simba uko unafuatilia masuala ya mpira? Basi sio shida. Ehe, inacheza timu gani bwana? Naona hapa Taifa Stars na Arsenal wanacheza hapa. Naona Nape Nnauye anapigwa kanzu. Nikamwambia basi asante bwana, nashukuru, nashukuru. Nikakata simu. I can't believe. Simba unafuatilia mpira wewe? Na hata kama ulikuwa unafuatilia mpira, sio Taifa Stars na Arsenal bwana. Taifa Stars na Arsenal wapi na wapi? Anyway, nikaona isiwe shida. Sina mialiko mingi. Nikampigia jamaa wangu mwingine bwana, anaitwa bwana Ramadhan Shehe. Kaambia bwana, sasa huyu bwana hatoniangusha. Nikapiga simu. Ta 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 ta. Kampigia simu. Kampigia, "Halo bwana Shehe Rama, salamu alaikum." Yes, wa alaikum salam. Nani kiumbe hai? Vipi? Kaambia safi bwana, inakuwaje? Fresh bwana. Kuhusu nanili. Bwana. Sasa umesema unaitwa nani? Nikamwambia mimi kiumbe hai. Kiumbe hai wa wapi? Tunafahamiana kweli? Yaani tumesalimiana vizuri. Kukukumbusha unaniambia kwamba tunafahamiana kweli? Are you serious? Ndugu yangu, hata kama ni uchoyo sio huo bwana. Eti sasa fanya hivi. Nitumie picha yako WhatsApp ili nikukumbuke. Nikamwambia basi poa, haina noma. Nikapiga selfie. Alafu baada ya kupiga selfie nikaingia WhatsApp. Naingia WhatsApp, kabla sijamtumia picha nikaangalia status. Kuangalia status yenyewe nikashindwa hata kutuma picha. Ananiambia eti ukitaka vinono pika kwako. Nikamwambia sio shida. Nikazima data, nikarudisha simu mfukoni. Haina noma. Sasa mwingine aliyenimaliza zaidi ni ndugu yangu Mayala. Nampigia simu ndugu yangu Mayala. Eti unaniambia nakusikia kabisa unatafuna nyama. Eti usinipigie simu niko chooni. Niko chooni. Utanipigia baadaye. Uko chooni unatafuna nyama. Asante, thank you wako Wabeja. Naitwa Kiumbe Hai. Kama unaangalia Barmedas, umepiga hatua. Hatari sana.
Yesu ni komando wa vita.
Hawajui kuna kitambi mchuchumio, kuna kitambi mbonyeo, kuna vitambi vingine kama vya chura. Ukilala hivi chali, yaani kifudifudi, kinavimbia pembeni hivi kama mjusi. Pa! Kuna vitambi vingine kimekaa kwa chini hivi, ni mpaka unasikia anakwambia naona kama linakunia huku, yani kunia huku. Kuna vitambi vingine hata kupiga makofi uweze kufanya hivi, inabidi akipiga makofi anafanyia hapa. Unajua wewe hujui nini kinachofuata, lakini mimi najua nini kinachofuata hivi sasa. Nina wageni hapa ndani ya studio, lakini kabla sijawaleta mmenisema ndio maana nakohoa. Acha basi kusemana semana kwenye TV, unakaa huku unasema mpaka nakohoa huku bwana. Wewe nini bwana? Mimi nataka tu mcheke mcheke, ucheke kidogo. Nataka tucheke wote, tufurahi.
Thank you very much for watching this program. This is a right place that we are sitting and watching it. And this is known as the Best of Comedian Show. Because that's what the best, that's what I need to want the best. You know, Tongo and Father, be with us. Usiende kokote, kaa hapa kwa sababu hapa ndipo kwa wajanja. Unaangalia kipindi cha wajanja ambao wajanja wenyewe wametulia, alafu unapata burudani. Mimi na wageni hapa nitawaleta na wapa dakika 3 tu, watajieleza wakina nani, alafu nitawauliza maswali yangu ya kwangu, lakini sio ya kwao bwana. Nitawauliza tu ya kwangu machache machache. Tupate matangazo fupi, alafu nawaleta wageni wangu.
Yesu ni komando wa vita.
Yesu ni komando wa vita. Unajua hapa ndipo sehemu ambayo unapata burudani, ambayo burudani ya kupa kiukweli kabisa ndani ya moyo, kukukonga moyo wako, kukupa starehe, yani kukupa kila aina, kila kitu ambacho wewe unapenda. Ni hivi, hao wageni kama nilivyokuambia ninao hapa wageni. Unajua kwa nini mmeegemea huyu? Najua unajua sisi wakina baba kama umeegemea mtoto wa kike kuna raha yake, unajua anapata starehe. Lakini ukiregea ni mwanaume unasikia kusema toka. Kidogo toka. Ukitaka kusinzia kidogo toka. Lakini muone mwenye yeye ka relax kabisa. Nishike basi hata kidogo kichwani baby. Kidogo basi, kidogo. Kidogo. Inshallah. Alhamdulillah. Kumbe umejaliwa na mikono laini wewe. Aliyekutia skuli nani wewe?
Mimi naitwa Hadija.
Aliyekutia skuli kwanza.
Aje?
Aliyekutia skuli.
Mm.
Yaani aliyekupeleka shule ukasoma.
Ah, Alionipeleka mamangu.
Mamayo.
Mm.
Mamayo. Bwana wewe mbona kwa kama sio mpwani bwana wewe?
Alionipeleka mamangu.
Mamayo ndo alokutia skuli wewe. Ha, hivi ulitiwa skuli na miaka mingapi hivyo?
Miaka 6.
Miaka 6 ukatiwa skuli.
Ah.
Hawakumbuka siku ya kwanza nani aliyekununulia vibababu, vikabia, vibabu? Kuna vile vikababu, vibibi, vimama, vikacholi, vibajia, visambusa, viwali, visheti, vinini nini vile vinonino na nini na nini vile? Na nini?
Pengine basi nimeshavitaja.
Aya, jitaje jina lako kwanza, unaitwa nani bidada?
Mimi naitwa Hadija.
Khadija, Bi Khadija, mama wa Mtume au mke wa Mtume?
Ndio. Ndio. Mimi ni mke wa Mtume, si mama wa Mtume.
Asante, asante. Haya, niambie Khadija, leo umeniletea nini mimi?
Mimi leo nimekuletea vitu vingi.
Aha.
Vitu vingi tu nimekuletea.
Niambie kama nini hivi? Ngoja kwanza usiseme. Ngoja nimsalimie brother hapa pembeni yangu. Uncle, habari yako?
Ah, poa.
Heshima yako.
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanakwendaje?
Shwari kabisa.
Leo umeniletea nini wewe hapa ndani ya kipindi changu?
Nimekuletea wasanii.
Asante, asante, asante. Ngoja nimsalimie na huyu mwingine alafu naye niweze kujua wote umeniletea nini. Mambo vipi ndugu yangu?
Eh bwana, safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Umeniletea nini wewe?
Ah, nafikiri leo sisi kama nimekuletea wasanii.
Wasanii. Aya, asante. Ni nani kati yenu ambaye anapenda kutuonyesha ama anapenda kuanza au anapenda kutupa kile ambacho mmekuja nacho? Mna dakika chache tu, lakini watu wataenjoy kabla sijaanza kuwahoji maswali yangu machache. Naomba mnionyeshe mlichokuja nacho hapa katika Balimeza TV, hususan katika kipindi hichi The Best of Comedian Show, because you are the best and you need to show us you are the best, and this is the best program for the best viewers, for the best of comedians. Nipeni hicho ambacho ni best. Karibuni.
Asante.
Labda ladies first. Dada, wakilisha mambo.
Lakini ngojea kwanza. Kwa nini ladies first? Mbona kwenye nyama boys ndio first mnachukua kama nyama makubwa?
Nyama ni nyama.
Au ndio ile unasema baba huwa akombe mboga, baba anakula nyama.
Ndio maana yake yani.
Haya bana, mimi sitaki kuingilia. Sikuingilii, ila kusogelea tu nyuma sikuingilii. Haya, twende, nipeni utamu.
Ah, sawa.
Simu inaita.
Halo. Vipi? What? Mama! Mama amefariki. Mama amefariki.
Hadija. Mama.
Acha utani basi.
Mama amefariki.
Hivi unasema ukweli? Mama.
Mamangu.
Ah.
Mama.
Mama amefariki.
Halo. Niambie. What? Ha? We ni mpuuzi kumbe.
Eh? Nini?
Ha?
Oh.
Ananiambia eti hajafariki.
Kafufuka. Kafufuka.
Eti leo ni siku ya wajinga duniani.
Piga kelele! Hey. Brother, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Bwana Francis Sisamo, lakini alimaarufu Papa.
Yeah. Papa. Dada nimejua.
Papa.
Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Aji Saidi.
Nina swali langu kidogo la uzushi. Mtu anaweza kwa mfano mke au mume, ili mtajibu nyote, mwanamke au mwanaume mmoja wapo, lakini naomba nichague. Wewe utajibu swali la kiume, wewe utajibu swali la kike. Sawa bidada?
Ndio.
Nipe tano kwanza. Ya Bluetooth usigonge.
Ah, acha.
Umeenda kumkuta, yaani umeenda kufumania. Ukaingia guest, na mpambe wako ukaambiwa mkeo au mumeo, wewe mmeo, wewe mkeo yuko pale. Umefika tu hivyo unaambiwa ghafla, oh, yumo ndani. Sasa wewe unataka kufumania pale, alafu kumbe wewe una mapendo makubwa kwa mmeo yule, lakini sio wewe, yule anaenda kufumania. Utajibu kwa niaba yake. Ana mapendo makubwa kwa mmewe ama mapendo makubwa kwa mkewe. Amefika anasema si kile ukimwambia nenda kafumania, nitamwaibisha mme wangu au nitamwaibisha mke wangu. Sasa mpaka anatoka mmeo au mkeo, unamshika mkono unamwambia, watu wanajua leo unaanzisha varangati au utakasirika kwa ile panic uliyokuwa nayo. Unamwambia au mme wangu au mke wangu, twende tukayamalize nyumbani. Alafu kakufedhesha na vyombo vya habari hivi, alafu wewe ndio mbunge. Eh bwana brother, niambie wewe unafanyaje?
Ah. Bana, mtihani. Huu ni mtihani. Tena sio mtihani tu. Chuo kikuu. Manake hapo bana. Bana, swali lako gumu.
Hautofanya kama jamaa kama mke wangu twende nyumbani? Kakuzalia watoto watatu. Alafu wote wanafanana nao.
Lakini ugomvi utaanza tena nyumbani.
Nyumbani.
Pale nitaondoka naye taratibu. Ila sasa kule nyumbani ndio itakuwa shughuli kubwa.
Ila
Pevu.
vyombo vya habari vimeona, vimepiga picha. Mheshimiwa hana ubavu. Alafu bado wiki 4 tu kampeni za uchaguzi zianze. Matusi utavumilia?
Da. Bana, ili kusudi sasa nishinde, sitabidi niwe mpole.
Uwe mpole.
Maana pale nikifanya vurugu inakuwa sasa kwenda polisi.
Aone polisi.
Na mimi nagombea.
Wagombea.
Si bora niwe mpole?
Haya, asante. Haya bidada, na wewe kwako, wewe sio mbunge. Ila wewe ndo kitchen party MC. Sasa kwenye kitchen party anataka kuja kukunanga wewe. Ndio imekutokea, wewe ndio mfano. Unafanyaje hapo? Umemfumania mume wako, alafu kama yule jamaa aliyosema demu yule mwanamke mwenzako alomshika mume wake tu tukamaliza nyumbani, vyombo vya habari vimefika vikaangalia kuna nini kinachoendelea, picha zipo hadharani, alafu ni mtu maarufu sana kama Rwanda Miss Olson. Mfano sio yeye, lakini mfano tu, kwa sababu naye tumpe za kwake bwana, kwa sababu Barmedas tulikuwepo pale na sisi kama wadhamini pia tulikuwepo pale na sisi tukaenda jukwani tukafanya ya kwetu makeke yetu. Sasa umekuwa kama na nafasi, sio yeye, lakini nimetoa tu mfano kwamba wewe hivi ndio wewe ndio yeye, unafanyaje?
Yaani kwanza mimi kwanza nakinukisha. Yaani nitamshika mwanamke. Tutazianzisha kwanza pale. Alafu baadaye namchukua mwanaume namwambia twende nyumbani.
Haya, asante.
Kishafika
Sasa mume wako ndio huyu hapa. Naomba kinukishe hapa hapa.
yaani mimi ndo namkuta
Kinukishe hapa hapa, mimi naona. Huyu ndo mume wako, kinukishe. Kinukishe moja, ngoja. Stand by. Stand by all of you. Stand by all of you. Action.
mume wangu umeniaibisha sana.
Subiri basi.
Siwezi. Ina maana ule uliomchukua ina maana ni mwanamke peke yake. Mimi si mke wako. Kwa nini unaniaibisha kitendo hicho?
Mke wangu, nisamehe basi. Sasa vipi?
Nikusamee nini? Nikusamee nini? Ukahaba na umalaya ambao mnaenda kufanya, ulikuwa unategemea ninasema hivi,
Kiongozi, kundi lenu liko wapi na malengo yenu ni nini?
Ndio bwana. Bwana, sisi kundi letu liko tunafanyia mazoezi Nyamagana Stadium, uwanja wa Nyamagana wa mpira,
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
na kikundi chetu tayari tumeshajisajili.
Yeah, okay. Malengo yenu?
Ndio. Malengo yetu sisi sasa hivi ni kufanya filamu.
Filamu.
Yeah, na sasa hivi tuko kwenye mazoezi ya filamu na tunatarajia labda mwisho wa mwezi huu kufanya shooting.
Ndio. Yeah.
Ya, sasa hivi tuko kwenye mazoezi makali sana na nafikiri kuna
Jipigeni makofi basi jamani. Hili jambo kubwa sana. Jipigeni makofi. Lakini mimi na swali moja zuri sana kwenu.
ndio.
Hususan wewe. Leo tumekualika, umekuja hapa katika The Best of Comedian Show. Sisi tunahitaji wadhamini. Wewe unasemaje? Nini mchango wako kwetu sisi kwanza? Kwanza nikusikilize kwa sababu nilikuwa nakutafuta wewe. Alafu wewe hujajisema vizuri. Mimi nakujua wewe. Wewe ni nani nani? Hebu sema wewe ni nani nani kweli? Nani nani hivi?
Kikazi mimi nafanya kazi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala CCM,
Wapi?
kata ya Nyamagana, kama katibu mkuu wa kata ya Nyamagana.
Kama nani? Wapi? Sasa mimi nataka wewe, sikuombi. Nataka kama nimetumia neno baya kutaka basi nataka tunataka. Nataka lakini Sheikh unaweza kutujalia?
Mimi nafikiri ungeendelea.
Kwanza unaweza kutujalia tukiomba.
Inategemea ni nini nakiomba. Maana namfahamu yule bwana Timberland Mayala.
Achana naye.
Maana
Mimi nilikuwa nasema unaweza kutujalia tukitaka tukiomba.
kuomba inategemea
Na nino kuomba afadhali kidogo takhfifu, kuomba furaha, kuomba kheli, kuomba majaliwa, kuomba nanino nani yani hapo manake tatu bila. Hii tatu hizi hapa bila. Nilikuwa nazungumzia tu tatu na bila. Yaani hizi ni tatu huko ni bila. Sio mkifanya hivyo kama kuna kitu naomba. Nazungumzia hapa ni tatu huko ni bila. Yaani kuomba na nino na nino na nino. Hizi tatu tupate angalau masponsa.
nini?
Tunaweza kuomba nafasi hiyo ukatusaidia wewe.
Ufadhili, pesa.
Kwani nini ufadhili unafikiri makaratasi bwana? Simba ukimpelekea makaratasi hali. Sisi hela. Sijui nimekopa jamani. Sisi shida yetu ni hela. Unafikiri mimi hapa napiga domo bure? Ingekuwa hapa ni mimi ya wanilipi unafikiri hii nguvu naitoa wapi na punch?
Hapana.
Unatoaje sauti wakati una hela?
Bwana mtangazaji, ni kwamba sasa hivi sisi mbele yetu tuna mambo ya shughuli pevu ya kufanya kazi.
Sawa, lakini ngoja nikuulize, wewe si katibu?
Basi baada ya hapo
Wewe si katibu? Wewe si mkubwa kabisa?
ni kweli ndio.
Wewe si mtendaji? Wewe si ni kila kitu?
Asante.
Sasa ni hivi bwana, mimi nakupa jukumu.
Nipe.
Naomba ututafutie wafadhili katika kipindi chetu cha The Best of Comedian. Naomba utuahidi.
Ni kwamba hamna kitu chochote bila kwa maandishi ambayo yanaelekeza.
Maandishi mimi ndo nishasema hapa. Yaani mimi nikishasema hapa ndio tayari. Hayo maandishi niko tutafutie. Yaani wewe kutafuta tu kumuona na nani na nani.
Basi ni kweli bwana.
Ni kweli wewe tafuta tu.
Sasa inabidi tu nikubali kwa sababu
Yaani wewe utakubali tu, nipe tano. Nipe ya Bluetooth sio unapiga tano wenyewe utaniumiza. Mkono wa mapenzi huo. Sio unapiga piga.
sasa
Bwana, mimi naomba sasa. Semeni neno moja la mwisho alafu ni watoe wetu endelee na kipindi.
bana, sisi katika kikundi chetu pia tunatarajia kuwashirikisha wasanii ambao wanatoka Dar es Salaam wakubwa kidogo kwa ajili ya kutupa tafu kama vile JB, Irene Uwoya,
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
pengine na yule mzee Majuto, si ndio jamani?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri, tumejipanga na nafikiri na tuwashukuru sana BASATA.
Ndio. Yeah.
Bila kusema hivyo sio vizuri. Mnyonge mnyongeni wana
Asante. Haki yake mpeni. Asante sana, asante sana jamani. Nilikuwa nao watu hao ni watu wazito sana. Na usione mimi kwa nini nasema watusaidie sisi kupata wadhamini. Hawa wana kila namna. Huyu ni mtu mmoja mkubwa sana, lazima atusaidie sisi.
sawa.
Sio jukumu lake.
Ila ni kazi yake atusaidie sisi, kwa sababu yeye ni mzito, yeye ana kilo, yeye ameshiba, yeye amenenepa. Achana na mimi kwa kitambi changu haka, sio kitambi cha Zagamba, sio kitambi cha Kiduma, sio kitambi cha Kifaduro, sio kitambi Bonyeo, sio kitambi Mpochoko. Hebu angalia kwanza. Umeona? Yaani hiki ni kitambi ambacho ukichungulia hapa kuna sentigrade 3, hapa kuna sentigrade 2, hapa kuna 1.5. Huku kimevimba vizuri, eh? Achilia hapa katika nani? Wizara ya Maliasili na Utalii. Huyu ni lazima atusaidie. Tutalilia wapi sisi kama sio yeye? Eh bwana, asante sana kwa kutazama hawa watu. Naomba sasa niwatoe, nimewapa nafasi kwa sababu ni watu wazima, watu wazito ambao watatusaidia sisi pia kupata wadhamini. Na watu ambao mnataka kudhamini kipindi hiki, nasema karibuni sana. Yoyote ambaye ana uwezo wa kuja hapa namkaribisha, nampa nafasi aonekane, aseme tunahitaji udhamini wenu. Hivyo karibuni nyote. Thank you very much for watching. This is fantastic. It's a fantastic, but it's not cocastic and fantastic. This is a fantastic, not cocastic, fantastic and pepsitic. You know, we have the pepsinogen, but this is fantastic. It's not a cocastic or fantastic. Thank you very much for watching for the very fantastic show. That I'm welcome you to watch this fantastic program, because you are the best and deserve to watch the best program. You are the best too. Thank you very much. Tunaendelea. Naomba niwatoe hawa niliokuja nao kwa staili ya kutoa miwani na kuweka chini na kuziba uso wangu.
Yesu ni komando wa vita.
Yesu ni komando wa vita. Unajua hiki kipindi, yani hakuna kipindi ambacho ni bora kabisa kama hiki. Yani una enjoy, umefurahi. Kumbe sijavaa viatu. Nataka sasa nikuletee mtu mmoja, afu anakuja wa pili, afu naomba mpige simu kupitia nambari 0735 500 100 uniambie nani mkali wako wa leo. I am going to ask someone, the first person to become here, and the second two, second two, second three, second four, second five. Unajua Kiingereza, unaweza ukahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 1, 10 2, 10 3, 10 4. Inakubalika tu. Hizo za kwa achana nazo. Namleta mtu mmoja sasa, anakwenda kwa jina la Mayala. Huyu kaka Mombasa, kaka Zanzibar, unamleta kwa staili ya ngumi knuckles.
Taratibu, taratibu. Mzee wa kukata mitaa sio kiume. Waweza kushangaa, hii baba vipi na mauno? Nimeoa. Sio ukaanza kushoboka hapo, na mke na watoto vile vile. Ai, kuna kitu kimoja kanikumbusha Mr. Malale kwamba hebu anacheka. Unajua kucheka ni kazi. Yaani ukiambiwa ucheke kazi. Jamaa mmoja akaenda kwenye interview, kaambia wewe ni msanii? Mimi msanii, najua kuigiza. Mimi najua kuchekesha. Cheka. Sasa jamaa akamwambia cheka. Akaanza kujifanya hivi. Sema ucheke, sema unafanya hivi. Sasa jitekenya kwanza. Najitekenya kwanza. Okay. Nashukuru sana kwa kupiga makofi. Nashukuru sana. Iko hivi. Unaona bana? Ustaarabu ni kitu muhimu sana katika binadamu. Yaani ustaarabu na nidhamu. Ila unakuta mambaba mengine hayana nidhamu. Limetoka kula, kwanza ukikaribisha kuta unalikaribisha labda kula chakula nyumbani, karibu mzee. Alafu imagine mimi ndo naenda saba kweni. Alafu nimemchukua rafiki yangu, bwana, hebu twende ipe kampani kidogo kweni hapo. Ukifika kweni chakula yake yenyewe ile. Wana anachukua tonge. Sasa unajua hiyo mshono wale wazee wanachukua tonge abulia kidole sasa. Anachukua tonge. Akitoka hapo vipi baada ya kukosa nyama? Ndio anasema hii shemeji. Kwa kweli umepiga kwa kweli nyama. Chakula kizuri kweli yani. Unaona anafanya hiyo. Aha. Unaangu mabovu. Ah. Anaongeza nakula. Ustaarabu kitu kizuri ndugu zangu. Na ndio maana zamani Okay, nashukuru mnapopiga makofi huko. Zamani mtu ukitaka kuoa, utaka kujua kwamba huyu mke unataka mjue kama mstaarabu, lazima umpeleke baa. Ili ujue kama wewe unamfanya kwanza, unamfanya yasi unampeleka baa. Ukimpeleka baa unaambia baba mkwe, najua nataka nini, najua nataka binti yangu sasa tupate kidogo kilaji. Kumbe baba mkwe anakucheki. Je, ukilewa wewe unakuwa mstaarabu? Sasa kitu kama kuna jamaa sio mstaarabu sasa. Alishapiga bia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tunasema nini? Baba. Kwa kweli mimi huyu binti yangu nimpenda. Kama kafungasha. Kafungasha kama mama yake. Alafu baba mkwe ajua kuchagua. Mama naye akajaliwa kweli hapo. Asa one time baba mkwe. Tatu tatu. Alafu anamgonga mama mkwe wake. Cheki. Kama mwanao vile. Baba kweli mimi mstaarabu. Mimi nitakuwa naye, nitamlea vizuri. Huyu binti cheki. Mtoto mashallah. Mimi baba ni mtaalamu baba mimi. Baba mtaalamu. Okay. Nashukuru sana, ni wako kutoka the Best of Comedian Show. Niite Mkanga Chawi, Mwana Manumba Gocha aka Mr. Mayara. Nacheka kizungu. Mzungu achekaga hivi. Ciao. Bye bye. Thank you wabeja konja okora waitu. Asante kunitazama.
Thank you wakoro waitu. Unajua, nimesema usiangalie station yoyote ambayo tofauti na barmedas TV kwa sababu ndio station ambayo inakupa burudani, station ambayo yaani ndio TV ambayo inakupa wewe ucheshi. Yaani kama wewe una matatizo, nimesema aliyepoteza hela, aliyetongoza kakataliwa, aliyenyimwa mshahara, aliyeshushwa cheo, aliyefukuzwa kazi, aliyekosa nauli ya daladala, aliyetembea kwa mguu, mabibi, mabwana, mashosti, makaka, madada, machangu, manguru nyembe, manunga yembe, manani nani. Wewe kaa hapa tuangalie kipindi hiki, utapata burudani kwa kila kitu ambacho umemiss. Don't watch any further station rather than barmedas TV. You know, we are the best because that's it. And you are the best too. And you need to watch the best program, the best TV station through this Best of Comedian. Namleta kwenu mtu mmoja anakwenda kwa jina la Njenje. Mimi wanaume bwana, siwaleti kwa ile style ile hivi. Na kama mayai ilitoka. Huyu mtoto huyu bwana amekaa Zanzibar. Aliyemtia skuli mimi simjui. Aliyemfanya yeye mpaka akajua kupaka, sio kupakatiwa, kupaka mimi simjui. Yule aliyemfanya yeye akajua kusoma na kuandika vyema mimi hata simjui. Bwana, namleta Njenje kwa staili ya kuvua kiatu na kikuweka kichwani. Ndio Njenje anakuja. Njenje karibu.
Yaani ni atu. Yaani hizo zinapigwa sehemu moja tu. Barmedas TV peke yake. Yaani huko lazima upige. Unajua huwa nawapenda sana kuangalia watu nani mateja. Mateja wana staili moja ambayo huwa inanifurahisha. Yaani teja ukimkuta teja kabisa yani ametumia yale mavitu yake yale. Alafu sasa yuko super. Unajua huwa anakuwa na staili tofauti kabisa na watu wengine au walevi wengine. Kuna teja mmoja yuko maeneo ya katikati hivi. Alienda kwa wenzake, alikuwa yani ametumia ile balaa. Alafu kumbe akawa ametoa nguo zote akaenda kwa marafiki zake. Sasa alipofika tu hivi akasema, "Oya, vipi mmenionaje jinsi nilivyopendeza? Si mmeniona hapa na hiyo suti, yani imenitoa. Hii suti ni ya babu hiyo. Mnaionaje hiyo?" Wakamwangalia wakasema, "Bwana, yani uko bomba. Ila sasa kosa lako ni dogo tu." Kaambia, "Lipi machizi, nataka nijirekebishe." Atoa. Kilichofuata unajua akasemaje? Yaani umekosea kitu kimoja tu. Tai badala kufungia hapa si umefungia kati. Uyamishe bro.
Zenje! Ni hatua. Our best viewers, it's better that if you want to call us today, who is your favorite actor? That the one you giving you this chance to make yourself to entertaining your heart. Call us through the number 0753 500 100. Call us now, that because we are here waiting for your call. So call us now immediately. Because that those you come from Kudu, come from Magu, from Maria, from Bagamoyo, ya, kureko. Ya, and about call us from now, number from number 0735 500 100. We are waiting for your calls. Please call us now. Yes, everybody, call us through this number 0735 500 100. That's what we are just be waiting for your call. Tupigieni simu kupitia nambari 0735 500 100. Uniambie nani mkali wako? Nani leo kwa kufurahisha? Mwanzo mlikuwa mnakosea, mlikuwa mnapiga simu wakati sisi tuko hewani kama kawaida. Huu sasa ni wakati wenu. Piga uniambie nani mkali? Nina Mayala, nina dada Rekadia, nina Njenje, nina Jory Master, nina Headmaster, nina kiumbe hai. Oh, sasa sijui kiumbe hai, sijui nani, ina maana zake sio viumbe hai. Hivyo hivyo tu atajua na yeye huko huko. Kwanza leo kaniudhi kwa sababu mimi nilienda nyumbani kwao kuposta nini akakataa mahari yangu eti oh bwana Malale unatoaje 10,000 tu. Dadangu mwenyewe kamaliza sijui. Sasa dadangu mwenyewe pre-form 1 hapo asomi tena. Oya na matatizo. Okay, piga simu niambie nani ambaye leo amekufurahisha? Hey. Hello? Hello?
Habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Hello. Mi mzima wako.
Safi, mambo vipi?
Good, good, poa.
Amina, unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutokea Mwanza, Nyasaka, Msumbiji.
Ndio. Simu hii unataka umpe nani pongezi kama amefanya vizuri? Nani unataka umpe pongezi leo?
Wewe hapo mtangazaji.
Oh, mimi sipigii kula lakini asante. Wapigie kula hawa na wasema, sikia, nina Mayala, nina Rekadia dada, nina Jory Master, nina Headmaster, nina Njenje, nina kiumbe hai. Ngoja nipokee simu nyingine. Halo?
Hello, hello.
Habari ya kwako?
Nzuri, nzuri.
Mambo vipi bwana?
Safi, napiga simu kutoka Kirumba.
Ndiyo.
Na
Kura yako unampa nani? Kabla hujasema jina lako kwanza.
Jory Master Classic Funny Guy.
Asante, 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 asante. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Nurudin.
Amina sana. Endelea kuangalia Barmedas TV hususan katika kipindi cha The Best of Comedian Show.
Sawa sawa.
Amina sana, nakupenda sana mtu wangu uliopiga simu, mtu wangu wa nguvu.
Sawa sawa.
Amina sana, ubarikiwe sana. Yeah, bana, endeleeni kupiga simu mtuambie nani ambaye leo amekonga moyo wako? Nani ambaye leo amekufurahisha? Piga simu kupitia nambari 0735 500 100. Ngoja nipokee simu nyingine hapa. Halo.
Hello.
Habari
Salama kaka, habari yako?
nzuri, habari ya wewe ndugu yangu?
Nzuri.
Na naona umepiga simu, sauti yako imetulia, najua hapo uko sebuleni.
Mimi naitwa Kefa.
Sawa. Kura yako unampa nani leo?
Kanjenje.
Njenje. Nikuulize swali.
Niulize.
Hapo ulipo umenyoosha miguu na umevua na viatu, ndio? Najua tu hiyo pose lazima umevua viatu, umenyoosha miguu, alafu hauna hata fungus wala socks zako hazinuki.
Ile najua, yani harufu ile najua kabisa inanukia perfume fulani. Alafu leo umekula umeshiba, alafu chakula kizuri, umekula wali leo. Asante sana kwa kupiga simu. Jamani, endeleeni kupiga simu. Unajua mimi mtu akipiga simu, najua kabisa wewe umekula nini. Kwa mfano simu ya mtu aliyokula mlenda, utasikia kwanza sauti inakatika. Ngoja nipokee simu. Mtu akila mlenda, utasikia ngoja nipokee simu. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Habari?
Nzuri.
Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Halo.
Nakusikia, unaitwa nani? Halo?
Safi.
Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Sara.
Okay.
Naitwa Sara.
Sawa dada Sala. Kula yako leo unampa nani ambao unampa pongezi hii leo kama amefanya vizuri? Oh, maskini. Pole sana dada Sala. Najua unaniona sasa hivi kwenye TV yako na unanisikia. Piga tena simu. Ngoja nione, sijui Sala karudi tena. Nisije kama mwanaume nikasema Sala. Halo.
Halo.
Habari?
Mambo.
Poa, unaitwa nani? Hello? My gosh. What happened to through these phones? You know? Unajua, lakini wateja wangu, wapendwa watazamaji wangu, wanajua wana hela kwenye simu zao. Ni bahati mbaya tu, watapiga tena, hawana njaa njaa. Kwa sababu kituo chenyewe hakina njaa. Sio maana tulivyo nawili. Hiki sio kitambi cha kupulizwa na upepo. Napewa hela nzuri na Barmedas TV. Ndio maana unaponiona, unajua hakuna mtu wa njaa njaa hapa. Hebu niangalie kwanza, mimi na njaa. Niangalie tu vizuri kwanza, mimi na njaa. Mimi na njaa. Yaani najua wanaopiga simu wote hawana njaa. Hata na mimi pia host sina njaa. Najua tu ni matatizo madogo madogo tu ambayo ya kawaida. Piga tena. Dada Sala sijui nani alipiga simu. Piga tena kupitia nambari zile zile 0735 500 100, 0735 500 100. Call us right now. We are waiting for your calls. No, everybody is at you. You feel you need to have the good entertainment, you need to have the favorite program. This is your prayer. This is your seat. Sit down. Bofya, bofya. Kiingereza hiki. You should have to bofya, bofya. Bam, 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 bam. Yes. Yeah. Piga simu. Alafu niambie nani amekufurahisha leo? Yaani nipokee simu tena. Hello.
Habari ya saizi?
Salama, habari ya kwako ndugu?
Salama, habari ya huko?
Nzuri, unapiga simu kutoka wapi na wewe ni nani ndugu yangu?
Naitwa Musa George, napiga simu kutoka huku Mkolani.
Ndio. Niambie, simu yako leo unampa nani pongezi?
Na pongeza wote wanaopanda viteji hapo.
Ndio.
Ila mimi yule bwana mmoja aliyenyoa Timberland yule mwito nani Mayara amenifurahisha sana.
Ah, okay, Mayara akakufurahisha sana.
Amenifurahisha sana kwa kweli.
Haya, asante sana, asante sana, nimefurahi sana kwa kupokea simu yako kutoka huko uliko. Haya, haya, haya. Woo! Nasema endelee jamani kupiga simu niambie nani ambaye leo amekufurahisha. And this is real. You know, hapo ndio sehemu ambayo unapata kuenjoy. Leo nipokee simu nyingine tena. Imekatika, my gosh. Sio kosa langu wala la kwako. Piga tena simu niambie nani aliyekufurahisha, nani ambaye leo kakuweka katika burudani. Sawa? Naomba upate burudani hii hapa hapa. Ngoja nipokee tena simu nyingine. Hello? Marhaba, marhaba, habari? Safi, mambo vipi?
Safi, Mayara ametisha sana Mayara.
Mayara ametisha eh?
Ametisha sana.
Haya, asante sana.
Naitwa Pole
Unaitwa? Okay, so asante sana. Thank you very much for calling us. Asante sana kwa kutupigia simu. Wakora waitu. Umependeza ndugu yangu kwa kutupigia simu. Kwa sababu gani? Kwanza ukikuwa unatupigia simu sisi, unajua yani simu inakuwa na mambo yake. Hata Wachaga, mfano Mchaga akitaka ukimpigia simu utasikia tu, "Ase babangu, asante sana kwa kunipigia simu kwa sababu hapa ulikuwa unapiga simu halafu kama network inakuwa iko busy, kama network inakuwa inakatakata kidogo kwa sababu kila ukiniulizia hela yako network inakaa inakata. Lakini ukiuliza mambo mengine, mali zinaendaje, mifugo na kila kitu, network inakuwa safi. Hivi simu yako sio hiyo hiyo?" Alafu utasikia nakushauri, "Kwani usiende pale Barmedas ukaenda kununua simu?" Ngoja nipokee. Nadhani inaweza kuwa simu yangu sio ya mwisho hii sasa. Halo? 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 Yes. Hii itakuwa ni matatizo tu ya simu huko alipo, network na nini ambazo sio zetu sasa. Unajua Barmedas tuko vizuri, tuko safi kabisa. Na hatuna kuzugazuga kwa sababu sisi tunatangulia, wengine wanafuata. Umeona? Nipokee simu nyingine. Halo?
Halo.
Habari?
Tunaongea na Sorogo.
Ndio.
Niko pande za Nela hapa.
Niambie, kula yako leo nani ambaye unampatia?
Halo.
Nani unampatia simu hii ya pongezi?
Nakubali mko juu sana Barmedas.
Amina sana, ubarikiwe ndugu yangu.
Poa, nashukuru.
Aya, ngoja nishangilie shangilio moja kwa ajili yako. Ah! Okay. Asante sana wapenzi watazamaji wa Barmedas TV na wote ambao mmeangalia programu hii ya The Best of Comedian Show. Mimi naitwa Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi. Mlikuwa nami kuanzia saa 12 kamili mpaka sasa saa 1:30 fulani hivi nataka kukaribia. Nasema na wageni leo, tukutane tena kesho muda kama huu saa 12 kamili mpaka saa 1:30. Na kumbuka kipindi hiki kinarudiwa siku ya Jumanne na Jumatano saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 mchana hapa hapa Barmedas TV. Ni ndio TV pekee Tanzania, naomba nikwambie ukweli, ambayo kipindi hiki kinakuja live. Unajua kufanya live ni kazi, kwa sababu sio recording, watu wanaenda kujirekodia rekodia tu huko, umekosea unarudia rudia. Sisi tuko live. Thank you very much for watching us today. Let me giving you bye bye, good night. I'm now saluting you. Good.
Yesu ni komando wa vita.